Tatu, tukose 2-2, imeshindikana hiyo. Je, kama ingepatikana mimi niko na wazo gani? Niko na wazo kwamba tukienda kwao tuwe na utulivu, hata ya shangwe isiyo ya kukera.
Pixel EP na 2.500.
Kwa nini? Kwa sababu tuko kwao. Jamani, si mnajua wazee tuko fiti.
Ya, bwana, unaelewa siasa za mpira wa Kiarabu, zinaeleweka kabisa. Timu zinazotoka kusini mwa jangwa la Sahara zimekuwa hazipati matokeo mazuri, hususan zinapokwenda kaskazini mwa bara la Afrika kwa timu hizi za Kiarabu. Na USM Alger wana mashabiki ambao wana nguvu kubwa, wana uwezo wa kutoa morali kwa mashabiki, kwa wachezaji wao ili waweze kupata ushindi. Unadhani Yanga anakwenda kupindua meza pale nchini Algeria?
Yanga anaweza kupindua meza. Yanga atakapokuwa ugenini, kwanza hana vita vikali kwa wenyewe kwa wenyewe. Unajua sisi tunacheza mipira ndani ya taifa letu, lakini ni kweli tumehamasika swala zima la kuifanya nchi yetu itukuzwe, nchi yetu ionekane imepanda vizuri, lakini usishangae humo wakatokea vidudu mtu wakaiharibu hii mechi bila wewe kujua unaharibu mechi. Mimi niseme kwa sababu mambo haya hayana ushahidi, na ukiniambia toa ushahidi sina, nasema hivi haya tuache kama yalivyo, lakini pointi yangu ni kwamba Yanga Afrika ina uwezo mkubwa nje.
Lakini naomba niulize kwanza hapo hapo uliposema kwamba tuyaache kama yalivyo, kuna nini hasa hapo? Unawaacha wapi mkiyafanya?
Tuache kama alivyo, na maana kwamba ya mambo huwa tunaongea kwa utashi tu.
Vipi, unadhani mlikuwa mnacheza na timu mbili?
Faida ya mpira sasa.
Kwa faida ya mpira kusema mambo, yani kusema labda timu yenyewe uwanjani pasina kujiandaa, pasina kudanganyika hapa kufanya hiki na kile, sio kweli. Kila timu ina namna yake ya kujiandaa. Lakini pointi yangu ni nini? Pointi yangu ni kwamba zile mbinu za kiufundi, kama kweli tungeshikamana kama Watanzania kweli, hii aibu leo isingetokea
Kwa hiyo kuna nini tunaposema tungeshikamana Watanzania?
katika nchi. Mimi nikiangalia nilipotoka kwetu mimi kama mwanamama leo nikatoka, nimeshangaa vijana wanaambia bwana, sisi tunakuja uwanjani na tunakuja kuomba dua huko uwanjani, lakini dua yetu sio dua yetu. Nikaona sawa, ina maana masa mama hawajaielewa. Mama anahamasisha letu liwe moja. Kwa nini anasema dua yetu sio? Na kweli ukiangalia wamekuja wengi, huwezi kumzuia kwa mechi ya namna hiyo, utamzuia nani? Huwezi kumzuia. Kila mtu atakuja ataonyesha hisia zake kwa habari ya kutetea taifa. Lakini kumbe umomo labda kuna vidudu mtu hii ngoma ilikuwa sisi tunaikausha hapa hapa, kule tunaenda kucheza mpira. Lakini sasa tumelazimika kwamba tukienda kule tukacheze tukatafute namna gani tunachomoa magoli haya mawili.
Mbili bila.
2-2 bila, tukafunga 2-2, hawa wanatoka wanaliacha kombe.
Na mwisho kabisa, kwa namna ambavyo Yanga ameshinda siku ya